Rais Biden wa Marekani asema Rais Putin wa Urusi anapoteza vita nchini Ukraine. Polisi nchini Sweden yaruhusu kuchomwa kwa Quran mbele ya msikiti. Na viongozi wa Sudan Kusini na Afrika Kusini wafanya mazungumzo mjini Pretoria. Habari kamili. Washington. Rais wa Marekani Joe Biden amesema Rais Vladimir Putin anashindwa katika vita vyake nchini Ukraine, lakini ameongeza kuwa ni mapema mno kusema iwapo rais huyo wa Urusi amedhoofishwa na uasi uliotibuka wa kundi la Wagner. Alipoulizwa na maripota katika ikulu ya White House iwapo Putin hivi sasa ni dhaifu zaidi, Biden alisema ni vigumu kusema, lakini ni wazi kwamba anapoteza vita nchini Ukraine na anapoteza pia vita nyumbani. Biden pia amemtaja Putin kama mtu aliyetengwa na ulimwengu. Ikulu ya White House inaendelea kuchukua tahadhari katika tafsiri yake ya matukio ya wiki iliyopita nchini Urusi, ambako vikosi kutoka kundi la Wagner, mojawapo ya vikosi vyenye uwezo zaidi vya jeshi la Urusi nchini Ukraine, viliasi na kutishia kuishambulia Moscow kabla ya kubadili mwelekeo. Biden anaongoza kampeni ya mataifa ya magharibi kuiunga mkono Ukraine katika upinzani wake dhidi ya uvamizi wa Urusi ulioanza Februari mwaka uliopita. Brussels. Katibu mkuu wa jumuiya ya kujihami NATO Jens Stoltenberg ameitisha mkutano wa maafisa wakuu kutoka Uturuki, Sweden na Finland Julai 6 ili kujaribu kutatua pingamizi la Uturuki kwa Sweden kujiunga na muungano huo wa kijeshi. Mkutano huo ni jaribio la mwisho la Stoltenberg kuisaidia nchi hiyo ya Ulaya Kaskazini kujiunga na NATO kama mwanachama wake katika mkutano wa kilele mwezi ujao. Stoltenberg amewaambia waandishi habari wakati akitangaza mkutano huo kwamba ni wakati sasa wa kuikaribisha Sweden kama mwanachama kamili wa NATO. Mawaziri wa mambo ya kigeni, wakuu wa ujasusi na washauri wa usalama kutoka Uturuki, Sweden na Finland ambayo ilijiunga na NATO mwezi Aprili watashiriki katika mazungumzo hayo yatakayofanyika mjini Brussels. Uturuki inaituhumu Sweden kwa kutochukua hatua dhidi ya makundi ambayo Ankara inasema yanatishia usalama wake, yakiwemo makundi ya wapiganaji wa Kikurdi na watu wanaohusishwa na jaribio la mapinduzi la 2016.